Shalom, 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 shalom. Tena ni wakati mwingine wa jioni mzuri kabisa. Jina la Bwana Yesu litukuzwe, limidiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Pole sana na ongera pia kwa majukumu na pole kwa changamoto mbalimbali ambazo umezipitia tangu asubuhi mpaka saa hii. Saa hii ni njema sana. Mungu ameruhusu tuingie kwenye maombi na Mungu atafanya jambo kupitia maombi haya. Ingia kwa imani kabisa tunapoingia kuomba sasa. Karibu sana na pole ambayo kuna maumivu, na katika maumivu hayo pia tutaomba na Mungu atakuondolea maumivu. Magonjwa yataondolewa saa hii kwa jina la Yesu. Nguvu za giza zitaondoka katika jina la Yesu tunapoingia kwenye maombi haya ambayo Mungu ameyaruhusu saa hii katika usiku wa siku hii ya Jumatatu. Tunamshukuru Baba wa mbinguni katika jina la Yesu. Karibu tuombe. Baba, asante kwa ajili ya ukuu wako na uweza wako na neema yako. Wewe Mungu ambaye unatupa kuneemeka na kuwa salama kila wakati na kila saa. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya uweza wako na upendo wako juu ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninaomba tena tuongoze saa hii tunapopitia neno na kuingia kwenye maombi. Hatujui na hatuwezi kuomba inavyostahili, ila Roho Mtakatifu utatufundisha kuomba inavyostahili. Roho Mtakatifu, karibu tawala wote, kila mmoja, ili maombi haya yakawe katika nguvu zako, katika utukufu wako. Tufundishe wewe, tuongoze wewe katika kila eneo, kwa kila jambo, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amina, amina. Karibu sasa, nitasoma neno la Mungu katika Wafilipi sura ile ya 4, alafu nitasoma katika Yeremia pia. Yeremia sura ile 29, alafu nitasoma hapa Wafilipi sura ile ya 4 mstari ule wa 6. Neno la Mungu linasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote iwahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Amen. Usijisumbue kwa neno lolote. Usikubali kuwa na mahangaiko saa hii tena. Usikubali mwaka ukawa mwaka wa mahangaiko. Ni mwaka wa utulivu na mwaka wa maombi, kuendelea kuomba na kumkaribia sana Bwana. Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote. Maana yake usikubali ukasumbuliwa na chochote cha dunia hii, iwe ni fedha, iwe ni utajiri, iwe ni kazi, iwe ni mume, iwe ni mke, iwe ni lolote. Usikubali kusumbuka, usikubali kuhangaishwa, usikubali kunyanyasika, bali kubali kwamba neno la Bwana lina nguvu na linaweza, na hilo litakuwezesha na hilo linakupa kushinda. Kwa hiyo sai, karibu sasa kwenye maombi haya, na Bwana asema usisumbuke, bali kaa katika kutarajia kwamba yeye anaweza yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kaa ukiamini kwamba Bwana yuko pamoja nawe na atafanya jambo. Usikubali kusumbuka. Akili, fikra zako moyoni mwako, usikubali masumbufu. Hata kama huo ugonjwa unakusumbua, hata kama huo ugonjwa unatishia, usikubali kusumbuliwa. Sasa ni wakati wa kulisikiliza neno la Bwana na kumruhusu Roho Mtakatifu aingie kazini. Haleluya! Na anasema amani ya Mungu ipitayo fahamu zote, ipitayo akili zote, ipitayo vitu vyote, amani ya Bwana Yesu ikakujaze tunapoingia kwenye maombi haya ambayo yatakuwa na majibu, yatakuwa na matokeo mazuri, yatakuwa na majawabu juu ya maswali uliyo nayo. Kaa tayari, tunaingia kwenye maombi. Nisome kidogo Yeremia 29 mstari ule wa 12, anasema nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Tutakapomtafuta kwa moyo wetu wote, tutakapomuomba kwa kumaanisha, ingia kwa kumaanisha sasa kwenye maombi. Na tutakapoomba kwa kumaanisha, unapoomba kwa kumaanisha, Mungu anasema tutamuona, tutapokea, tutajibiwa. Ingia kwa kumaanisha. Unapofanya ibada, fanya kwa imani, tena kwa kumaanisha, tena kwa kudhamiria kwamba hapa lazima kieleweke, kwa sababu Baba yangu ananipenda. Kwa hiyo karibu katika maombi haya, na Bwana Yesu Kristo akuponye saa hii, wewe ambaye una huzuni na mashaka, wewe ambaye uko katika wasiwasi, wewe ambaye uko katika mahangaiko, kuna kesi inakusumbua, wewe ambaye unasumbuliwa na kesi, kesi yako inakwenda kunyamazishwa na Bwana anakwenda kukupatia ushindi, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye haki, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya! Tunaingia kwenye maombi sasa. Tutaanza kuomba na watu ambao ni wadhaifu, ni wagonjwa.
Wako mahospitalini. Haya ndio maelekezo ambayo nimeyasikia kuyapokea katika kuingia kwenye haya maombi. Tunaanza kuwaombea wagonjwa walioko nyumbani ama hospitalini, alafu tutaingia kuombea na watu wengine, na wengine ambao kuna kesi ziko mahakamani, na wengine ambao wametengenezewa kesi kwa siri, na wengine ambao wameshtakiwa kwa njia za siri au kwa njia za wazi. Mungu atashughulika saa hii katika jina la Yesu Kristo. Twende pamoja tuombe toba kwa dakika chache. Sema, e Baba, nakuja mbele zako, ninaomba unirehemu, ninaomba unitakase, ninaomba unisamehe. Damu yako Yesu inisafishe saa hii. Ninapoingia katika maombi haya, Bwana, ikawe ni vita. Damu yako inisafishe sasa, initakase kabisa. Naomba damu yako inivalishe, nivikwe vazi la utumishi, vazi la uhusika katika maombi haya saa hii, katika huduma saa hii. Naomba rehema, e Mungu wa rehema, pale nilipokukosea kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo. Sasa ninaomba neema yako inifunike kwa damu yako Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Tunaingia sasa kwenye maombi, tunaingia na damu ya Yesu endelee kukutakasa, endelee kututakasa wote. E Mungu Baba wa rehema, endelee kuturehemu tunapoingia kwenye maombi ya sasa. E Bwana, kwa utukufu wa jina lako. Wako watu ambao pengine ni wagonjwa, wamekaa hospitalini au majumbani na wamekata tamaa, hawaoni tumaini tena, hawaoni tena kushinda, hawaoni kupona, lakini yuko Yesu ambaye anaponya saa hii. Yuko Yesu ambaye anaponya saa hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nguvu zote za mauti ambazo zimeachiliwa juu yako, roho za giza ambazo zimeachiliwa juu yako, kwa jina la Yesu usisumbuke tena. Biblia inasema katika Wafilipi 4 ya mstari wa 6, usisumbuke tena. Masumbufu yaliyokupata tangu asubuhi au tangu mwaka jana au tangu mwaka umeanza, mahangaiko na masumbufu ambayo yamekupata yakaachie maisha yako. Roho za magonjwa ambazo zinakutesa zikaachie maisha yako sahihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Unaweza ukaweka mkono kwenye kifua au kwenye tumbo pale panapouma, unaweza ukaweka mkono, na ukiona unachoka unaweza ukaondoa ukaweka na mahali pengine, ili usichoke katika kuomba huku, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kutangazia kwamba Yesu Kristo ni mponyaji. Yesu anaponya wewe ambaye uko nyumbani, na ikiwa huyo mtu hawezi kuomba na wala hawezi kufanya chochote, wewe ambaye uko pamoja naye, weka mkono juu yake, omba kwa imani kupitia yeye, kupitia wewe, yeye atapona katika jina la Yesu Kristo. Ninaziharibu kazi za magonjwa, roho za mauti zilizoachiliwa na nguvu za kuzimu katika jina la Yesu. Ninazipiga zianguke sasa, ninazipiga zivunjike sasa, ziachie maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Huyo mgonjwa hata kama yuko mbali na wewe, wewe omba kwa imani sasa kwamba unamtaja na jina lake sasa kwamba saa hii anapona katika jina la Yesu Kristo. Ninapoteza njia zote za majini na mapepo na nguvu za uchawi na uganga, maroho ya giza yaliyoachiliwa ambayo yameleta magonjwa juu ya huyo mtu, na yapiga kwa jina la Bwana wa majeshi, yavunjike na kubomoka kabisa. Hayo maroho ya giza yaliyoleta mauti na magonjwa ninayapiga yaachie huyo baba, ninayapiga yaachie huyo kijana, ninayapiga yaachie huyo binti, nayapiga yaachie huyo mama, nayaamuru yang'oke kwa jina la Yesu. Roho za magonjwa achia, roho za masumbufu na mahangaiko achia kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuamuru bomoka, ewe roho ya mauti na magonjwa, nguvu za uchawi zilizopeleka magonjwa katika jina la Yesu ninazibomoa, ninaziamuru kuanguka na kuvunjika katika jina la Yesu. Toka, achia maisha yake. Damu Yesu ikuponye saa hii, uzima wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaziangusha kazi za mauti, ninazipiga kwa damu Yesu Kristo, ninazipiga kwa jina la Yesu Kristo. Ziachie nafsi yako katika jina la Yesu Kristo. Moto ulao unaopita hapo, Mungu tunayemwabudu ni moto ulao. Hayo magonjwa yakapigwe kwa moto wa Bwana. Oh, hayo maroho ya mauti yakapigwe kwa moto wa Bwana. Mungu tunayemwabudu ni moto ulao, anasema kwamba ni moto ulao. Neno lake linasema ni moto ulao katika jina la Yesu Kristo. Moto wake upite hapo ulipo, hapo hospitalini, hapo nyumbani, kwa jina la Yesu. Na yule aliyo barabarani akipelekwa na yuko katika hali ya hatari sana, Yesu anaweza kumponya hata sasa. Ndiyo, Yesu anaponya, Yesu anaokoa. Giza liachie na mauti iachie katika jina la Yesu Kristo. Ninazikanyaga hizo roho za mauti, ninazikanyaga hizo nguvu za kuzimu, ninazipiga ziachie kwa jina la Yesu. Maisha yake apate kuwa huru, Yapate kuwa huru, mauti ziondoke, roho za giza ziondoke, roho za magonjwa zimwachie, magonjwa ya kurithi na yapiga kwa jina la Yesu, yaachie huyo baba, magonjwa ya kurithi na yapiga, yaachie kwa jina la Yesu, toka, vunjika katika jina la Yesu Kristo. Hapo walipotengeneza ugonjwa na inaonekana kama ni ugonjwa kwenye vipimo, katika jina la Yesu na uyeyusha huo uvimbe walioachilia, na upiga huo uvimbe kwa jina la Yesu Kristo, na upiga huo uvimbe kwa jina la Yesu, uachie, uachie kwenye kibofu, kwenye utumbo, uachie kwenye figo, uachie kwenye mapafu, kwenye moyo, kwenye ini, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inaponya, inasafisha. Bwana Yesu ni mponyaji. Operation ya Roho Mtakatifu ipite sasa kwenye tumbo lako la uzazi, kwenye tumbo lako la chakula, kwenye mwili wako pale paliko na uvimbe, damu ya Yesu ipite hapo, ifanye uponyaji, ifanye uponyaji. Jina la Yesu lina nguvu, linaweza, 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 lina nguvu, linaweza, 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 lina nguvu, linaweza, linaweza, linaweza kuponya sasa, linaweza kuinua sasa, linaondoa vifungo na mauti na giza katika jina la Yesu Kristo. Anaponya Bwana, neno lake ni amina. Amesema tukimwita kwa kweli anasikia na anafanya. Na sasa akuponye katika jina la Yesu. Na sasa amponye huyo mgonjwa, amwondolee mauti na kuzimu, amwondolee kabisa tarehe walizopanga za kufa, na zifuta tarehe zote kwa jina la Yesu. Oh, mipango yote waliotengeneza na majeneza na mashimo waliochimba, kwa jina la Yesu hataingia huyo mtu katika jina la Yesu. Nasema hata kufa. Na wewe sema ndani yake sana, ndani ya moyo wako hata kufa. Wewe mgonjwa sema sitakufa bali nitaishi, nitangaze uweza wa Bwana Yesu Kristo. Sema sitakufa mara tatu, sema sitakufa kwa jina la Yesu. Sema tena sitakufa kwa jina la Yesu, sitakufa kwa jina la Yesu, taishi. Nimeamuru mamlaka ya jina la Yesu ikufanye kuwa hai, kufanye kuwa mzima, kufanye kusimama tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hayo makaburi na majeneza na masanda na warudishia kwa jina la Yesu, na warudishia, na warudishia kwa jina la Yesu, warudishiwe, warudishiwe wenyewe kwa jina la Yesu Kristo, warudishiwe wenyewe katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Pokea uponyaji na afya na nguvu za Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya uponyaji iendelee sasa. Malaika wa uponyaji, peleka uponyaji pale nyumbani, peleka uponyaji pale manyumbani, oh majumbani kote, oh pale hospitalini, mahospitalini pote, malaika wa uponyaji peleka sahi, na nguvu za kuzimu zilizoachiliwa na zipondwe pondwe, na zikatilia mbali, na zipindulia mbali katika jina la Yesu. Ninavunja safari zao za angani na ardhini, kwenye maji katika jina la Yesu, na kwenye nchi kavu, na zifunga na ziharibu zisitokee wala zisisimame katika jina la Yesu Kristo. Naamuru kufungwa njia zote wanazopitisha maroho ya kuzimu, maroho ya mauti, maroho ya uovu, maroho ya giza, maroho ya kila namna, nguvu zote na kaza giza, naamuru ziharibike. Malaika piga kaskazini, kusini, piga, vuruga, haribu mamlaka zao na njia zao na makusudi mabaya walioyakusudia, hayatawapata watakatifu wa Bwana, hayatawapata watumishi wa Bwana, hayatakuwa kwa Tanzania katika mwaka huu na miaka ijayo. Bwana ibariki, iponye Tanzania. Bwana ibariki, iponye Afrika kwa uweza wako na nguvu zako katika jina la Yesu. Baba, asante. Wako watu wako ambao wanateseka, wengine wamenyang'anywa mashamba yao, wengine wametengenezewa mipango ya kudhulumiwa viwanja vyao na nyumba zao na haki zao. E Bwana, neno lako katika Isaya 54 mstari wa 14 unasema tunathibitika katika haki. Oh, tunathibitika katika haki na tutakuwa mbali na kuonewa. Wanaoonewa na magonjwa waachiliwe sasa, wanaoonewa mahakamani wa haki zao zikapatikane sasa, wasionewe tena kwa jina la Yesu, wasidhulumiwe tena kwa jina la Yesu. Ninatangaza kupokea baraka yake na haki yake kwa jina la Yesu. Oh, kwa jina la Yesu Kristo ninavuruga mpango mbaya waliotengeneza, ambao ni wa kudhulumu haki yake, ambao ni wa kuzuilia haki yake, ambao ni wa kuzuilia shamba lake au kiwanja chake cha kujenga. Katika jina la Yesu, nguvu zote na mipango mibaya ninaipiga, ninaivuruga. Hapo walipotengeneza kwa siri mipango mibaya, mimi ninaipiga kwa jina la Bwana wa majeshi, ikaanguke na kubomoka sasa, isisimame hata mmoja kwa namna yoyote ile, katika jina la Yesu. Usisimame mpango wote wa kipepo katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ndio, ndio, malaika pita, visambazwe, vivurugwe vurugwe vyote walivyokutengenezea, walivyotengeneza kwa mwaka huu, ambavyo ni vya giza vyenye makusudi mabaya. Isisimame hata nguzo moja, isisimame hata mamlaka moja, lisisimame hata neno lao moja, na yapiga yote yaanguke kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ndio, yote vurugika. Malaika pita mpaka baharini, pita.
Kwenye anga kwa jina la Yesu, pita kwenye nchi kavu, hapo walipotengeneza kikao, hapo wanapotengeneza njama mbaya zote, naamuru zibomoke, zivurugike, ziharibike zote kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. E Jehova Bwana, watazame watoto wako, watazame watu wako Baba, ninaomba uponyaji upite kwao, ninaomba baraka na uweza wako na haki yako Bwana ikawathibitishe ile haki. Oh, watathibitika katika haki, haki ikawathibitishe kwamba imestahili, kwamba wamestahili kupokea, kwamba wamestahili kuwa na watoto wa kiume na wa kike, kwamba wamestahili kufanikiwa na kuinuliwa, wamestahili e Bwana kupewa watoto, wamestahili e Bwana kusoma na kuendelea kufaulu kimasomo katika jina la Yesu Kristo. Na ithibitike e Bwana, na haki ikawathibitishe sasa kwamba imewastahili. Ndiyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ambaye pale ofisini huyo bosi wako amekuwa ndo tishio na unamtetemekea kuliko kumtetemekea Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana akupe utiisho wewe sasa, ili pale wakakutetemekee wala wasiwe tena wakukuonea hapo ofisini, hapo kwenye hilo shirika, hapo kwenye hiyo kazi. Kwa jina la Yesu, Bwana akuvike utiisho wake, Bwana akuvike na nguvu zake, ili usiende kwa kuogopa ogopa tena, ili usiende kwa kutetemeka tetemeka, ukamtetemekea bosi, ukamtetemekea mwanadamu. Tetemeka mbele za Bwana Yesu katika jina la Yesu. Bwana akupe nguvu na ulinzi, akupe kuwa salama, akupe kusimama imara kwa uweza wake na kwa nguvu zake. Endelea kuomba na wewe unasikia kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu. Ninapangua pangua mipango yote mibaya waliotengeneza, mashimo waliochimba, oh, na kamba za mauti zote, malaika kwa upanga, kata kata kamba zote, kata kata vitu vyote, bomoa bomoa, angusha vitu vyote, viondoke, vitoweke sasa, visisimame kwa jina la Yesu. Na kanyaga kanyaga, tumepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, nami navikanyaga kwa jina la Bwana. Nawe sema unakanyaga kwa jina la Yesu Kristo. Kanyaga, unayo mamlaka ya jina la Yesu. Kanyaga hizo nguvu, kanyaga hizo roho za mtesi na mamlaka ya kipepo iharibike sasa na kuvunjika na kutoweka kabisa. Bwana akushangilize, akushangilize kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ndiyo Bwana, mbingu zako ziendelee kuachia moto, mbingu zako ziendelee kuachilia malaika wa vita, malaika wa kuponya, malaika wa kuokoa, malaika wa ujumbe, malaika wa ulinzi, malaika wa ulinzi, mahospitalini, majumbani, oh, pale ofisini kwa huyu mtu anapofanya kazi, pale kwenye ndoa yake, pale nyumbani, katika jina la Yesu pakawe amani. Baba, neno lako limesema na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo. Baba, katika jina la Yesu saa hii, katika jina la Yesu saa hii, ninaomba saa hii, e Bwana, nguvu zako zikatawale na neema na amani ya Yesu ikawajaze watu waliokosa amani, watu waliokoseshwa amani kwenye ndoa, kwenye familia. Ninaomba pita na neema yako ikaruhusu amani, amani Baba, ikawajaze tele amani, amani itokayo kwako Bwana Yesu ikawamiminikie saa hii, e Bwana, ninaomba katika jina lako Yesu, ninaomba wajalie kujazwa amani ya Bwana na nguvu zako. Nami nayakemea yale mapepo na maroho ya giza yaliyoachiliwa kuvuruga ndoa, yaliyoachiliwa kuvuruga familia, yaliyopelekwa ili kuleta uhasama, yaliyopelekwa ili kuleta magomvi, na yaamuru yaharibike. Moto wa Roho Mtakatifu sasa, moto wa kimbingu, moto upite kwenye ile ndoa, kwenye ile familia, kila roho ya kufitinisha, roho ya mafarakano, pigwa yenye mapepo kwa jina la Yesu, haribiwa na warudisha mlikotoka. Nasema mrudi mlikotoka haraka, rudi, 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 rudi kwa jina la Yesu, toka! Achia familia za Watanzania, achia familia za watakatifu wa Bwana, achilia familia za watumishi wa Bwana Yesu katika jina la Yesu. Nang'oa na piga mipango aliyotengeneza ya kuvuruga maisha yako, ya kuleta uhasama katika jina la Yesu, isisimame hiyo nguvu. Maroho ya usingizi na uchovu yaliyoachiliwa ili kwamba usisome Biblia, ili kwamba usifanye maombi, ili kwamba usijue mapenzi ya Bwana, nazipiga zile roho za uvivu, roho za usingizi, nazipiga kwa jina la Bwana. Hizo roho za usingizi na roho za uchovu ninazipiga na amuru kwa jina la Yesu ziachie, na wewe tiwa nguvu na uwezo sasa. Mapepo yaliyoachiliwa yanayofuatilia fuatilia watu wa Mungu sahi popote pale kwenye nchi kavu na angani, na yaamuru yavurugike kwa jina la Yesu, na wakose njia ya kupita, na Wagongane gongane wao kwa wao, vyombo vyao na vitiwe uzito, magurudumu yao yatiwe uzito, magurudumu yao yatiwe uzito, wasiweze tena kukufuatia na kukupata, wasiweze sasa kufika mahali ulipo kwa jina la Yesu Kristo. Hawatafanikiwa juu ya watoto wetu, hawatafanikiwa juu ya familia zetu, hawatafanikiwa juu ya wazazi wetu, hawatafanikiwa juu ya ndugu zetu na watoto wao, bali watoto wao wakawe salama. E Baba, akawafundishe, maana umesema katika Isaya 54:13, na watoto wetu watafundishwa na Bwana na amani yao itakuwa nyingi. Jehova, oh, tunajua adui anawanyemelea shuleni, hata nyumbani anawanyemelea kila mahali, nami nasema kwa jina la Yesu akose njia, akose uwezo na jicho la kuwaona, na piga upofu macho hayo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ukirinamanarababababa rikesikika mandiri osanana osanarabayandiri osanayarawasiki. Nguvu zako na uweza wako e Bwana ukapite sai hapo walipotengeneza mauti, walipotengeneza umasikini na ufukara, walipotengeneza magomvi na mafarakano, walipotengeneza uharibifu. Baba, nguvu zako zipite, uweza wako ukatusaidia, ukawasaidia watoto wako. Huyo ambaye amechoka na kukata tamaa, Yesu naomba akatiwe nguvu. Oh, tie nguvu ndani ya moyo wake, asimame tena kwa imani, arudi tena kukuamini na kukuabudu Bwana. Ninaomba mkono wako ukamshike. Ninaomba mkono wako ukamshike. Ninaomba mkono wako ukamshike. Ninaomba mkono wako ukamponye. Ninaomba nguvu zako zikamulinde Bwana. Rikikubushikiri moto ulao pita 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 kila kipingamizi walichokuwekea, kila kizuizi walichokuwekea pale ofisini, kazini, kwenye biashara, kwenye uchumi, hali yako ya uchumi, hali yako ya kiroho ambayo inatakiwa kukua na kuongezeka, ninazikemea zile falme na mamlaka ambazo adui amezitengeneza, ninazipiga piga kwa jina la Bwana, ninazivuruga katika jina la Yesu. Anguka, bomoka, vunjika na toweka, ewe adui utesaye na uzuiaye, kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao. Endelea kuomba kwa kumaanisha, endelea kuomba kwa kumaanisha. Bwana amesema anajibu maombi, anasema anasikia maombi. Endelea kumwamini Bwana Yesu. Baba, asante kwa uweza wako. Ninaomba tena, endelea kumfuatilia kwa neema yako Bwana, na kumpelekea na malaika wako e Bwana, yule ambaye amechoka na kusinzia kiroho, amesinzia. Bwana liponye na kanisa limesinzia mahali pengi, tumesinzia kanisa lote Bwana Tanzania na hata kwa Afrika na dunia. Bwana liponye kanisa lako, hamsha tena, fufua kazi, fufua tena Bwana matumaini, fufua tena kwa uweza wako kazi yako katikati ya watakatifu wako, katikati ya malango, katikati ya Tanzania. Fufua tena kazi yako ya Injili Bwana, tukahubiri huko na huko e Bwana. Fufua kazi ya Injili, fufua tena ule uamsho ndani ya kanisa. Amsha, amsha, amsha Baba, kwa uweza wako tukaamke, kwa neema ya Yesu wakamke, waliolala usingizi wa kiroho wakamke, waliochoka wakainuke tena, wasichoke kwa jina la Yesu. Roho ya uchovu iwaachie na kukata tamaa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uweza wa nguvu za Bwana uwe pamoja nawe, amani ya Bwana ikujaze, furaha ya Bwana ikujaze, malaika wa Bwana wakuzingire saa hii. Roho Mtakatifu aendelee kukutumia, kukutumia, kukutumia katika jina la Yesu. Endelea kumwamini Bwana Yesu, endelea kutembea kishujaa, kijasiri kwamba unamwamini Yesu. Jina la Yesu ni jina lenye mamlaka, ni jina la kifalme, ni jina la vita, ni jina la kuokoa, ni jina la kubariki, ni jina lenye uwezo na mamlaka. Tembea katika hilo, tembea na simama imara katika hilo. Mamlaka za giza lazima zianguke, malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Kanisa ni wewe na mimi, kanisa ni wote wamwamini Yesu Kristo katika roho na kweli, na wanaoongozwa na Roho wa Bwana, o Roho Mtakatifu, hao ndio wana wa Mungu. Na sasa endelea kujazwa Roho wa Bwana, endelea kukaa uweponi na nguvuni mwake kwa ushujaa, viko ushujaa, tembea katika nguvu za Bwana. O, neema ya Kristo ni kuu, uweza wake ni mkuu, pendo lake ni la ajabu, fadhili zake ni za ajabu. Anaweza kukutokezea mlango wa mafanikio, anaweza kutokezea mlango wa ushindi katika masomo, katika maisha yako wewe kijana, wala usichoke wala usikate tamaa. Anaweza. Yeye ni mwaminifu, yeye ni mkuu sana, yeye ni mkuu sana. Katika jina la Yesu ujazwe na nguvu zake na uweza wake. Tembea ukiomba, ukiwa kwenye gari yako, ukiwa popote safarini, ukiwa kazini saa hii, endelea saa hii unakula chakula, ingia kwenye maombi, fanya inavyowezekana, omba katika jina la Yesu. Endelea na Bwana akumimine mafuta yake, na Bwana akumimine uweza wake. Endelea kuomba, unapoomba endelea kuniombea na mimi juu ya huduma ya uinjilisti vijijini ambao tutaenda mwezi huu wa pili. Endelea kuomba, endelea kuombea kazi hiyo, endelea kuomba nguvu za Bwana zikatawale.
Na kila tunachokihitaji tukapate, maana mahitaji ni makubwa tulio nayo kwa ajili ya kazi hiyo. Endelea kuiombea kazi ya Injili. Oh, ni kazi kubwa na ngumu na nzito. Endelea kuiombea, maana inakuhitaji wewe na mimi, na katika kuomba na kushiriki kwa namna zote, Bwana akuvike na nguvu na uwezo. Bwana akufunike damuni mwake unapoendelea kuomba, unapoendelea kuomba, endelea kwa nguvu za Roho. Roho akufundishe kuomba, Roho Mtakatifu akusaidie, uoga ukuondoke, mashaka ikuondoke. Yesu ni wa amani na furaha, katika jina la Yesu. Asante e Bwana, maana umeruhusu rehema zako na fadhili zako na uweza wako na nguvu zako. Wewe ni Mungu usiye mbali, wewe ni Mungu uliye karibu, katika jina la Yesu Kristo. Moto ulao endelee kupita hapa alipo huyu mtu, na nguvu zako Bwana ziendelee kupatawala, na moto wako Bwana uendelee kupita. Kila kitu cha giza kiharibiwe kabisa, kisipate uhalali wala nafasi, bali sisi watoto wako tukaendelee na nafasi kulitumikia shauri la Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.